Okay, njia namba 12 sasa, ambaye hukuwepo jana, ufuatilie kwenye Facebook au kwenye YouTube, utaziona hizo njia zote, ya kwanza mpaka ya 11. Maana sasa hatuwezi kurudia. Sasa tunaenda na 12, leo tutamaliza mpaka 20. Maombi yangu ni kwamba wote hapa at least kila mmoja awe na uhakika na njia hiyo moja na uanze mara moja, usipoteze muda. Njia namba 12 ni kupata mtaji kupitia kamisheni za mauzo. Ni kupata mtaji kupitia kamisheni za mauzo au zinaitwa sales commission. Hapa ni pale ambapo unaweza ukashiriki kwenye kuwa muuzaji wa bidhaa fulani, alafu ukawa unapata commission na ile commission ikatumika kama mtaji wa biashara yako. Kuna baadhi ya watu ambao wamenufaika sana kwa kufanya kazi kwenye nafasi za mauzo kwenye taasisi mbalimbali, kwa sababu wameondoka na mtaji wa aina mbili. Kwanza wameondoka na pesa, kwa sababu katika kufanya kazi zile na kuuza wakapata pesa, lakini vile vile wakaondoka na ujuzi na mtaji wa ujuzi wa kuuza, ambao ujuzi wa kuuza unakuja kusaidia sana kukufanikisha wewe kama mjasiriamali. Kama huna uwezo wa kuuza na kuwashawishi watu, ni ngumu sana kufanikiwa kama mfanyabiashara. Kwa hivyo basi, kama hiki ni kitu sahihi kwako, unaweza kutafuta fursa za kufanya mauzo, alafu ukawa kila unapopata commission yako unaweka pembeni, unapata commission unaweka pembeni, unakuwa na mahesabu yako kwamba hapa nikifikisha 900,000 tu kuna biashara fulani nitaifanya, au nikifikisha milioni 2 au laki ngapi. Hizo ni hesabu ambazo wewe unaweza kuwa nazo wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo watu wengi duniani wanaitumia kwa ajili ya kupata mitaji yao. Mimi mwenyewe kihistoria, mwaka 2009 nilishiriki kwenye taasisi fulani ilikuwa inasambaza vipodozi asilia hapa barani Afrika. Na wakati huo nilikuwa nimejaribu biashara kadhaa kadhaa zinanisumbua, lakini nikaingia kwenye uuzaji wa zile product. Nikawa nimejisomesha, nimejua jinsi ya kuuza na kushawishi. Ndani ya miaka 2 kwa kweli nilifanya vizuri sana, nilikuwa muuzaji mzuri sana hapa Afrika, na ndio pale nilipopata mtaji wa biashara zangu, maarifa na knowledge na mengineyo yote. Kwa hiyo na wewe kama unadhani hicho kitu kiko ndani yako, basi unaweza ukatumia njia hii kupata mtaji. Anyway, siku zijazo tuna program inaitwa Sales Volunteer Program. Tunawasaidia vijana ambao wameshindwa kupata ajira, wanakuwa wanafanya sales alafu wanajifunza na wanajijenga kibiashara na kimitaji vile vile. Pengine nitakusimulia zaidi juu ya hilo. Haya, namba 13 tunakwenda sasa, tafadhali andika notes. Namba 13 ni kupitia kitu kinachoitwa ruzuku. Ruzuku au kwa lugha ya Kiingereza ni grants. Ruzuku. Nani hapa anajua Kiswahili vizuri sana tufafanulie ruzuku maana yake nini hapa? Kuna mtu yuko hapa? Labda una diploma ya Kiswahili au una degree kabisa ya Kiswahili umesomea? Hatuna hata mtu mmoja ni mbobezi wa Kiswahili. Lakini ruzuku ni pesa au ni msaada wa kifedha. Naomba unisikize vizuri. Ni msaada wa kifedha unaotolewa na taasisi fulani bila kuhitaji malipo. Msaada wa kifedha unaotolewa na taasisi bila kuhitaji malipo tena. Kwa mfano, serikali kupitia halmashauri zake. Nani anafahamu kwamba serikali kupitia halmashauri inakuwaga na fungu kwa ajili ya vijana nafikiri na wanawake? Nyosha mkono kama unafahamu. Sasa okay, kati yetu hapa nani ambaye kunufaika na hicho kitu kutoka serikalini? Mama, hebu njoo hapa mara moja, tunataka njoo. Njoo, usiogope. Unajua inavyokuwa practical hivi ndio wengi tunajifunza zaidi kwamba kumbe inawezekana. Hebu tuelezee kidogo juu ya hilo na ikiwezekana tuambie ulichukua ni shilingi ngapi. Hatutakudai wala tutasema lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Hatutaomba hata fungu la 10.
Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Kuna ruzuku zinatoka tuseme manispaa.
Okay.
Mnajiunga wanawake au kama ni vijana mnakuwa katika grupu la watu kuanzia watano.
Then mnaandika mchanganuo wenu wa biashara, ni biashara gani mnafanya, kama ni ya kikundi au ni ya mtu mmoja mmoja, lakini sana sana nataka kwa ajili mwe kama kikundi. Mnaandika mchangano wenu wa biashara, mnaenda mnaomba mkopo. Mimi nilifaidika, nilipata, tulikuwa watu watano, tulichukua milioni 6, tukagawana milioni 1, moja na point, moja na point.
Hallelujah. Na ulifanyia biashara gani mama? Au hicho kikundi? Sikuwa ni kikundi?
E, tulikuwa
No, sio lazima mfanye biashara kikundi, lakini mnaenda kama kikundi.
Tuligawana kama, yani tuliomba kama kikundi, lakini tuligawana, kila mtu alikuwa na biashara yake. Mimi nilinufaika, huwa nafuga kuku wa nyama na naendelea mpaka leo. Nilianza na kuku 200, sasa na kuku 400.
Wow. Dada, hapa kanisani kuna mtu anajua kama unafuga kuku na unafanya biashara ya kuku?
Wanafahamu.
Ah, kweli?
Eh.
Kwa hapa una wateja wa kutosha, eh?
Mama mchungaji mteja wangu mzuri sana wa broiler.
Kesho hakikisha utakuja na mayai kwa ajili ya mwalimu, sawa eh? Amen. Hallelujah. Lakini sijui kama kuna mtu anapata somo hapa. Kwa hiyo sasa zinatolewa mara ngapi kwa mwaka? Muulize, naona hizo ruzuku za halmashauri inatolewa mara moja kwa mwaka mara. Hebu tuelezee. Watu wangapi watano hapa watajiunga kina mama pamoja kesho waende halmashauri? Naomba nyosha mkono akina mama watano. Nyosha mkono mama ambaye kesho unataka kwenda ukachukue pesa ziko halmashauri. Nyosha mkono. Mama yoyote yule anataka kwenda nyosha. Umenyosha mkono wa kwanza, mwingine wa pili? Mama wa pili pale nyuma, watatu. Hello, watatu. Tunataka kundi la, ulisema ni watano. Kuanzia watano wamepatikana wawili, watatu. Hello. Akina mama hamtaki mitaji? Hamjawa na nini? Haya, wanne yule pale na mwingine watano. Hebu njooni hapa kina mama haraka sana. Njoo, njoo, njoo wote, njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Haraka haraka basi tukimbie jamani. Jamani, pamoja na kwamba rais ni mwanamke, mbona mnakuwa mmeshapewa nguvu kweli? Njoo dada hapa, njoo pale. Sawa. Watano bado mmoja, inahitajika mmoja. Kuna mmoja alinyosha mkono pale. Ah, amina sana. Barikiwa mama. Oh, bado mmoja. Yule alinyosha mkono, yule mama kimbia. Nakuomba. Unajua umaskini unahitaji kuchukua hatua mara moja, sio mwaka kesho au mwaka kesho kutwa. Amen. Sasa hapa mkuu wa kikundi atakuwa ni nani? Yaani kiongozi. Ni wewe? Eh? Ama ni mbona mnachagua tu yoyote yule? Wewe ambaye uko katikati nadhani. Wewe. Sawa, sasa ninyi naombeni sana. Kesho asubuhi muende huko halmashauri mjiorganize, mkachukue hiyo mikopo na baadaye mje mlete feedback hapa hapa darasani. Yaani tujue kama haya mambo ni ya kweli au yani tutajua. Naam? Na vijana. Aya, kina mama ni sasa tafadhali mfuate huyo dada, mpatie namba yako na kila kitu aweze kunani. Aya, vijana watano kimbia, hasa wale mabilionea, kimbia hapa tafadhali. Vijana watano fanya haraka sana. Vijana watano tunatafuta mtaji. Tumeambiwa tunaweza kupata mpaka milioni 6. Jana kuna kijana ametaka milioni 200,000 tu hapo. Vijana mpo? Aya, kimbia kimbia, moja mbili, bado watatu. Fast fast fast. Tunataka kuteketeza umaskini hapa ICC. Kila mtu awe na business hapa. Bado wawili. Bado wawili vijana wawili. Vijana wale young billionaires mbona wako hapa ndani? Ndio ninyi. Wengine wako wapi sasa? Wawili utawatafuta eh? Mko wawili tu. Haya, wengine tunahitaji vijana wengine wawili tu watano hapa. Jamani. Hamna vijana ambao wako hapa ndani? Okay, huyu hapa. Bado mmoja, tafadhali mmoja kuja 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 kuja. Popote pale. Kijana mmoja amebaki mmoja tu na watano hapa. Kesho huyu tayari ana 200,000 zake, lakini kwa sababu huyu anajituma sana, hebu ingia hapa kijana, njoo hapa. Unajua favor itakupendelea tu hivyo kwa sababu umekaa mbele hapa, lazima upendelewe. Sasa wewe young billionaire ndo mkuu wa hili kundi, sawa? Kesho halmashauri hapa iko sehemu gani hapa Dodoma? Manispaa iko wapi? Iko mbele. Kesho jiorganize na hawa kabla ya saa 4. Maana wafanyakazi kwenye maofisi kufika saa 4 wakianza kunywa chai hawasikiliza. Kesho saa 3 muwe pale, Alafu mtarudisha feedback hapa saa 10:30. Sawa sawa? Amen. Haya, jiandikisheni kwa majina. Ndugu zangu, ndivyo ilivyo. Ni kama utani, lakini ndio maisha ya watu yanaendelea kunini? Kubadilika. Na I'm sure hawa mabwana wakienda na upako wa Roho Mtakatifu kabisa, wakiwa wameomba vizuri na wanatembea vifua mbele, na hakika wale wakina mama watapata na hawa vijana karibu mama, una ushuhuda? Tafadhali njoo. Hili ni darasa liko open. Mpelekee mic. Okay, sawa. Ndio. Aha.
Wakienda tu hivi wataonekana hawajajiandaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri wenyewe wajiorganize, kina mama na hao vijana watafute wazo la biashara kwamba wanataka kufanya kitu gani, na waweze kuweka hata kama wana kama ka memorandum fulani hivi, katiba kao, makubaliano kwamba hiyo shughuli yao wataifanyeje, kwa sababu hayo maswali wakati mwingine wanayauliza ili waonekane wamejiandaa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Amina sana. Umeshakwenda moja kwa moja na wewe kule kwao?
Be?
Umeshawahi kupata experience ya hiyo wewe mwenyewe? Umeshawahi kwenda manispaa?
Hapana, tu nina idea na hivi vitu kidogo.
Unahisi tu kwamba iko hivyo. Okay, vizuri sana.
Nina idea kidogo na hivi vitu na huwa
Aha, sasa okay, tutafanya hivi. Wala kina mama watano, tukitoka hapa mnaenda kumuona mama. Amin, haleluya. Sasa tuhangaike na knowledge iko hapa hapa ndani. Na wale vijana pia mnamuona nani? Tumemaliza kesi hiyo, tumemaliza kabisa. Mimi theory yangu ni kwamba nenda hivyo hata kama hujui utajua mbele ya safari. Kwa lugha nyingine, hawa vijana na kina mama kesho wangekutana na ukweli kule kule, wangekutana nao kule kule. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni njia nyingineyo ya kupata mtaji kupitia ruzuku au grants, msaada unaotolewa na taasisi. Na kuna misaada inayotolewa na taasisi zisizo za kiserikali kama NGOs. Amen. Kuna mtu anafahamu ulimwengu wa taasisi zisizo za kiserikali? Mama yule pale tayari. Haleluya. Mama tayari ana knowledge ya hiyo. Nafikiri wale ambao watahitaji wanaweza wakakuona pale nje baadaye, ukawapa coaching na counseling kidogo. Haleluya. Mpige mama makofi tafadhali, anajitoa pale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amen. Kwa hivyo hiyo ni njia namba 13. Umeiandika eh? Haleluya. Okay, tunakwenda njia namba 14 ni kuuza hisa ulizo nazo kama wewe una hisa. Hisa ni umiliki wa kampuni, kwa maana ya kwamba hisa ni fedha. Unapokuwa na hisa, maana yake unamiliki sehemu ya kampuni fulani. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa una hisa zako labda ni za Vodacom au ni za CRDB au ni za Tanga Cement, Twiga Cement, ukaamua kuziuza ili uweze kupata mtaji wa biashara yako. Haleluya. Sasa kwa mtazamo ambao mnaniangalia, na hisi wengi hapa hatuna hisa wala hatujui hisa ni nini. Haleluya. Wangapi hapa wana hisa za kampuni yoyote? Uko hapa una hisa 1, 2, 3, 4. Okay, asante sana. Wangapi hatufahamu hisa ni nini? Tunafikiri ni mnyama fulani au ni dawa fulani. Yeah, bro, amenyosha mkono pale nyuma. Okay, sasa hiyo ni elimu nyingine, lakini kwenye moja ya vitabu vyangu volume 4 nimefafanua kwa upana sana kuhusiana na hisa ni nini, unawekezaje kwenye soko la hisa, unanunua kwa staili gani, na nimetofautisha kati ya hisa pamoja na hati fungani. Sawa sawa, hati fungani maanake ni tunaita ni securities. Kama vile kuna za muda mrefu ambazo ni bonds na za muda mfupi zinaitwa T-bills au treasury bills. Nimefafanua kwa uhakika humo. Lakini kama una hisa unaweza ukazigeuza zikawa ni fedha moja kwa moja. Kwenye nchi zingine kama Marekani, kama una hisa kwenye kampuni kubwa sana zinaitwa blue chip stock, unaweza ukaenda kukopa benki na ukachukua hiyo hisa zako kama collateral au kama collateral nini, dhamana, na ukapewa mkopo au fedha na benki. Hallelujah. Hebu cheki na jirani yako kama anaelewa chochote kuhusu hisa, na kama wewe unaelewa jaribu kumfafanulia kidogo.
Na kama wote hamuelewi sasa sijui itakuwaje hapo. Lakini hebu jaribu kumpa elimu kidogo. Pale alipokomea ndio anzia hapo hapo. Mwaka 1995 nilikuwa shule moja hivi ya sekondari, na nilikuwa na kakaangu mmoja alikuwa ananiombea sana niokoke, ananihubiria. Amen. Alipanda mbegu kali sana, na miaka kama 10 baadaye nikaokoka kabisa. Yuko hapa ndani anaitwa Bwana Boaz Mwalukasa, kaka Boaz Mwalukasa. Nakutambua kwa mchango wako kwenye wokovu wangu. Amen. Asante sana, nakupenda sana always. Hallelujah. Haya, tunakwenda namba 15. Kupitia mashindano. Kupitia mashindano mbalimbali. Unaweza kupata mtaji kupitia mashindano. Kwa mfano, kunakuwa na mashindano ya kuandika au kuandaa mpango kazi wa biashara. Wanashindanishwa watu kadhaa wa kadhaa na mshindi anapewa kitita ambaye ameandika mpango kazi mzuri. Inaweza kuwa ni dola 5,000, 3,000. Wengine nafikiri Mzee Mengi alikuwa anatoa pia zawadi za mashindano kwa mtu ambaye anakuja na wazo zuri la biashara ambalo linaonekana linaweza likatekelezeka, alikuwa anatoa pesa kiasi fulani. Amen. Kuna mtu hapa amewahi kushinda fedha kwenye mashindano ya aina fulani akapewa pesa fulani, yuko hapa ndani? Okay. Huwa kunakuwa na mashindano. Wewe umeshinda? Ah, huyu mama jamani, mjasiriamali. Ulishinda shilingi ngapi? Tuambie, mpe mic dada hapa. Halafu mama akija kuwa bilionea watasema jamani ana bahati tayari anajishughulisha. Anatafuta fursa. Amen. Ulishinda shilingi ngapi mama?
Amen. Nilishinda 3,600,000. Ilikuwa mwaka 2005.
Amen.
Tulishindana mashindano ya BDG, tuliandika mpango kazi wa biashara yako. Ulikuwa unatakiwa uichanganue biashara yako na jinsi utakavyoitumia pesa utakayoipata. Kwa hiyo kila shindano moja ulikuwa unalipwa 1,300,000.
Amen.
Shinda la pili unaongezewa tena 1,300,000.
Hallelujah.
Kwa hiyo nilishinda mara tatu. Namshukuru Mungu.
Mama yangu we. Wakina mama hapa wamekutumia vizuri kwenye kanisa hili. Maana mama ana madini, ana experiences na hivi vitu. Hallelujah. Na hizo business plan ulikuwa unaziandika wewe mwenyewe?
Ndiyo nilikuwa naziandika.
Tafadhali. Wakina mama humu ndani umewasaidia hata wakina mama watatu kwenye wamekwama wanataka business plan, umewasaidia kweli? Hebu simama hapo ulipo. Simama tu. Akina mama muangalieni vizuri huyu mama na tafadhali tengenezeni urafiki, anaweza kuwa ni wa msaada kabisa. Hallelujah. Muongeze makofi tafadhali. Amen. Kwa hiyo hiyo ni njia namba 15. Inatumika sana kwa sababu haya mashindano huwa yanatokea mara kwa mara. Lakini inawezekana huyafahamu kwa sababu labda ulikuwa hujasikia, ila I'm sure kuanzia sasa utakuwa umeanza kuwa makini na utasikia tu mashindano haya na mashindano yale. Na tafadhali ukisikia mashindano kama hayo yanafanyika hapa Dodoma, unatakiwa uende kwa nani kupata ushauri? Jamani, mafanikio wakati mwingine sio magumu sana. Ni proven plans, proven examples. Mtu ambaye alishafanikiwa kabla anayo nafasi ya kukuguide kwenye ile njia ambayo unaiendea. Haya, tunakwenda nambari 16 sasa. Ni kupata mtaji kupitia mikopo ya taasisi za kibenki. Kupata mtaji kupitia mikopo ya taasisi za kibenki. Sasa utagundua kwamba nimekuwa mzito kuzungumzia mikopo ya kibenki. Sio rafiki sana kwa wewe mjasiriamali unayeanza. Haleluya. Kwanza masharti yake tu, 99% ya watu wote wanaoanza biashara mpya huwa hawapewi pesa na benki. Na benki zinatumia kanuni moja kwamba failure rate au kiwango cha kushindwa Cha ujasiriamali ni kikubwa sana. Takwimu ambazo tunazo za kule Dar es Salaam, kuna taasisi inaitwa Financial Sector Deepening Trust, FSDT, wamefanya utafiti hapa Tanzania na wakagundua kwamba katika kila biashara 100 zinazoanzishwa, baada ya miaka kama miwili au mitatu, labda biashara tatu tu au nne ndo zinakuwa zinaendelea kuishi, zinaendelea kudumu. Zingine zote zinakuwa zimefanya nini? Zimekufa. Sasa benki huwa haziyumbishwi na kuhamasika kwako. Yaani unaweza ukaenda benki umehamasika kabisa, jamani mimi na wazo hili la biashara, mkinipa milioni 10 tu mimi nitakuwa milionea. Watu wa benki huwa hawayumbi, na suti zao na tai zao wanakuangalia tu namna hii. Alafu wanakuuliza, okay, hii biashara umeifanya kwa muda gani? Ah, ndio nataka nianze. Wanasema, hatuna mkopo kwa ajili yako. Benki hazitoi fedha kwa biashara mpya, kwa sababu zinajua hata kama hilo wazo lako wewe unaona ni zuri kiasi gani, kwao ni theory, sio practical, ni theory. Na ndio maana watataka sasa kwamba ufanye biashara kwa miezi mingapi, wale ambao mnafuatilia, kwa miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Ukisema biashara yako ni ya mwaka mmoja, watasema okay, hii sasa sio theory tena, hii ni practical. Sasa tunaweza tukaongea mezani. Kwa hiyo benki zetu hazitoi mikopo kwa startups, kwa wafanyabiashara wajasiriamali wapya hakuna kabisa fursa ya kupewa pesa na benki. Hata kama unamfahamu MD wa benki au branch manager, hutapata ile fedha. Sasa kwa wewe ambaye una biashara ya miezi 6, miezi 8, miezi 10, tayari umekwisha kufanya biashara, unapokwenda kwao wanaangalia vigezo vinaitwa 4 C's au vitu vinne vinavyoanza na herufi C. Unaweza ukaandika kwa sababu pengine kesho, kesho kutwa, au wale ambao mnafanya biashara au tayari mnaweza kwenda kuzi approach banks na mkazungumza. Cha kwanza wataangalia, watajaribu kujua kuhusiana na tabia yako binafsi, character yako. C ya kwanza ni character. Wewe una character gani? Yaani ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye unategemewa, right? Ni mtu ambaye una tabia nzuri za kibinadamu? Je, biashara yako umeshawekea misingi ile inayotakiwa tayari? Umeshajirejista, una TIN number, unalipa kodi stahiki na vitu vingine, unayo location tayari. Character inakava hivyo vitu vyote vya namna hiyo. Halafu C ya pili, watajitahidi kujua kuhusiana na historia ya ulipaji, credit history. Je, huko nyuma ulishawahi kudaiwa na ulilipa? Na kama ulidaiwa, ulidaiwa na nani? Na ulilipa kwa namna gani? Wako makini sana kujua hiyo, kwa sababu wanajua the past behavior predicts future behavior. Yani yale uliyofanya nyuma pengine utayarudia tena mbele. Kwa hiyo wanaangalia hiyo C ya pili, credit history. Alafu sometimes watu wa benki wanapenda kujua kama je, na wewe japokuwa unakopa pesa kutoka kwao, lakini na wewe unaweka pesa kwenye huo mradi. Hiyo inawahamasisha. Unaposema una mradi wa shilingi milioni 100 na wewe uko tayari kuweka milioni zako 20, unawaomba wakupe milioni 80, wanajua wewe uko serious. Hallelujah. Wanaita skin in the game. Yaani maana yake tayari na wewe unawajibika na matokeo, una take risk na wewe uko tayari kupoteza hela zako. Kwa hiyo na wao unawahamasisha wawe tayari kupoteza za kwao. Amen. Hiyo ni C ya tatu au cash. Alafu C ya mwisho ya nne ndio inakuja sasa collateral. Collateral ni jambo la mwisho, dhamana. Ndio pale unaposema okay, sasa utaweka dhamana gani? Una nini? Una immovable assets. Na mara nyingi kuna baadhi ya mikopo hawawezi kuchukua magari, wanataka viwanja, wanataka nyumba. Anyway, mimi sifanyi kazi benki, lakini njia rahisi ya kukopeshwa na benki nilijifunza kwa mjasiriamali mmoja anaitwa Eric Shigongo. Tulikuwa na project pamoja huko nyuma. Aliwahi kuniambia hivi, ukitaka benki kukopeshe, unachotakiwa ni kuandika orodha ya benki kama 10 hivi, alafu unakwenda kwenye benki ya kwanza. Watakusikiliza, watakwambia tatizo lako wewe huna 1 2 3. Basi unarudi, unakwenda unashughulikia 1 2 3, alafu unakwenda kwenye benki namba 2. Ah, wewe hujakamilika hivi na no problem, nashukuru sana. Unakwenda unarekebisha nini? Alafu sasa unakwenda kwenye benki namba.
Namba 3. Basi hilo somo Eric alikuwa anaitwa jinsi ya kukopesheka hata kama hukopesheki. Jinsi ya kuifanya benki kukopesha hata kama Kumbuka mwanzo kabisa ulikuwa hunini? Hukopesheki, lakini umekwenda umerudi benki ya pili umejirekebisha benki mpaka unafika benki ya 7 utakuwa umeiva tayari. Haleluya. Na watakupa pesa unazozihitaji. Haleluya. Sasa nilisema kwamba kila nikikupatia 4 nitakuwa na pause kuona kama umechukua japo moja na umeweka kibindoni. Kwa hiyo cheki na jirani yako kama katika hizi 4 nilizozisema mchana huu japo kapata moja na iko kibindoni tayari. Hebu check na neighbor wako hapo. Yaani ikiwa na maana kwa mfano kuhusu commission anaionaje? Ruzuku je, kesho atakwenda manispaa? Kuuza hisa, mashindano na mkopo. Haleluya. Jamani, mnaona mwanga au bado kuna kiza kinatawala? Wale tunaona mwanga sema haleluya, naona mwanga. Haya, tunakwenda sasa namba 17. Wakati mwingine benki huwa zinatisha. Na kuna mtu mwingine nikimwambia nenda benki anaanza kuogopa tu. Akifikiria maaskari wako pale na bunduki na nini na yale magari makubwa na vyumba vyenye AC vile baridi na kupuliza mpaka unatetemeka. Unaanza kuomba koti, shuka na yale mashuka ya Kimasai. Sasa taasisi zingine za chini ya benki zinaitwa taasisi za mikopo midogo midogo au microfinance institutions, MFIs, microfinance institutions. Hizi ni taasisi za mikopo midogo midogo, microfinance, micro, midogo midogo. Tatizo la kampuni hizi, riba yake ni juu kuliko benki. Riba yake ni juu sana. Wakati mwingine 30% ya ule mkopo unaopewa. Na nafikiri Benki Kuu sasa hivi imeshaingilia kati ikiwataka wapunguze hiyo nini riba yao. Wameambiwa kwamba wasizidishe kiasi fulani. Inakuwa kama Kenya. At some point Kenya pia walipigwa na Kenya ilikuwa ni banks, lakini huku sasa ni microfinance. Hallelujah. Uzuri wa microfinance ni kwamba unaweza ukaenda leo na kesho asubuhi ukaondoka na mtaji. Hallelujah. Kabisa kabisa. Unaingia leo leo na kesho asubuhi unaondoka na nini? Na mtaji. Huo ni uzuri wa kwanza wa microfinance. Uzuri mwingine ni kwamba ni rahisi sana kumuona hata mkurugenzi mtendaji wa hiyo microfinance. In fact, kwenye kampuni nyingi, kwa sababu kule Dar es Salaam nyingi nazifundisha, huwa nawapa training ya mambo ya customer service, mambo ya sales. Nyingi unagundua kabisa kwamba yule mwenye microfinance ndio decision maker, kwamba hakuna mkopo utakaotolewa labda wa milioni 20 kwenda juu bila yeye kuhusika na kuanguka pale. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo wangapi mnazifahamu microfinance labda hapa Dodoma? Nyosha mkono kama unazifahamu. Okay, wala hata hatuzifahamu. Kwa hiyo ni watu wawili tu nyuma pale. Kwa hiyo tuna kazi. Basi nimekufungua macho, mwambie jirani yako uwe makini sasa, ziko sasa zinaitwa microfinance. Hallelujah. Kama uko tayari kuendana na riba zao, zinasaidia sana. In fact ni nyingi zinajivunia kwenye uwezo wa kutoa mkopo kwa haraka. Na zingine utakuta zinajitangaza na kuambia tunatoa mkopo ndani ya masaa.
24. Na ni kweli ndani ya masaa 24 wanaweza kukupa milioni 50. Uwe tu na vigezo vyako vyote muhimu. Ni hizi C's ambazo tumezisema za kwenye kutoka kwenye mabenki, ndio hizo hizo ambazo wao wanazitumia, lakini wao hawaingii kwa ndani sana kama benki. Benki za kukupa mkopo wakati mwingine hata miezi 3 au 6 bado wanafuatilia tu kukupa mkopo wewe. By that time utakuwa umehangaika sana na biashara yako. Hallelujah. Okay. Haya, tutakwenda kwenye namba 18. Ngoja nitumie mfano. Tuseme nani hapa ndani ana biashara ambayo anadhani inahitaji labda mtaji wa milioni 10 au 20 na yuko hapa? Niongee kimifano zaidi. Una biashara au unataka kupanua hapo ulipo, unatamani ukipewa 10 million au 20 million, milioni 10 20, ungeweza kusonga mbele. Nyosha mkono kama kuna mtu yuko hapa ndani. Aha, wewe bro njoo. Au njoo, njoo. Yoyote kati au njooni nyote wawili. Nitoe mfano ambao ni bora zaidi. Lakini kwa ajili ya gender balance naomba na dada. Njooni. Njooni wawili. Ana miaka, okay. Dada labda tupate na okay. Tunaweza kupata na dada mmoja, nitoe mfano. Yes, njoo mama. Nitoe mfano ambao ni very practical. Bro, tuanze na wewe. Unahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya kufanyia nini?
Ninahitaji milioni 20 kwa ajili ya kuendeleza kampuni yangu ambayo tayari ni registered.
Ndio? Okay.
Yeah.
Na inafanya biashara gani?
Ina supply products za kilimo na mifugo.
Kilimo na mifugo.
Yeah.
Ndio pembejeo.
Ni chakula products.
Chakula, vyakula. Sawa sawa, asante sana. Haya, mama karibu na wewe. Subiri hapo hapo. Unaweza kuongea kwa sauti? Haya, wewe unahitaji shilingi ngapi? Kwa ajili ya biashara ya bakery. Okay, kwa hiyo tuna bakery, tuna vyakula vya mifugo na wanyama, si ndio? Asante sana Cyrus. Mpige makofi Cyrus bana, nimempenda sana. Yuko very sharp na very fast. This guy is amazing, awesome. Sasa venture capital firm au kampuni inayotoa mtaji naotaka kuelezea ina operate kwa namna hii. Na huyu bwana anakuja kwangu au mimi nakwenda kwake. Unataka milioni 20. Sawa? Mimi nitakupa milioni 20. Lakini katika hizo milioni 20 kwenye hiyo biashara yako nahitaji niwe na 40% ya biashara yote. Yaani kwa lugha nyingine niwe na umiliki wa 40% wa biashara yake. Haleluya. Umiliki wa 40% maana yake kwenye hii milioni 20 naompa mimi na asilimia ngapi? Yaani ni kiasi gani cha fedha? Umiliki wa 40% kwa wale ambao hatukukimbia hesabu.
12.
Kwa hiyo asilimia umepatia kweli?
8.
Jamani, milioni 8.
Milioni 8.
Kwa hiyo ni kama ile milioni 8 ambayo ni 40%, mimi nakuwa na umiliki kwenye hii biashara wa 40%. Amen. Kwa hivyo tunakubaliana labda kwa miaka 5 huo ndio utakuwa utaratibu. Kila mwisho wa mwaka hesabu zinapigwa, ninapewa asilimia ngapi? 40% ya faida ambayo imepatikana. Amen. Halafu baada ya miaka 5 mimi nitachukua ule mtaji wangu na kuuondoa. Haleluya. Lakini nitamuunganisha huyu bwana na taasisi za kibenki ili aongezewe mtaji zaidi, kwa sababu biashara yake itakuwa imekuwa structured, imekaa vizuri, kwa sababu mimi kama venture capital pia na utaalamu wa kumguide na kuiformalize biashara yake. Sijui ngapi mmeelewa? Aha. Haya bro, unaweza ukarejea. Tuje hapa. Umesema ni bakery. Hiyo bakery mama unataka kuifungulia wapi?
Nkuhungu.
Nkuhungu. Sawa, milioni 10. Venture capital inampa mama milioni 10. Halafu nakubaliana kwamba mimi nitachukua umiliki wa biashara yake 30%. Of course in negotiation mimi na yeye tutakubaliana. Kwa kila mwaka faida itakayopatikana 30% ni ya kwangu kwa miaka labda 7. Lakini pamoja na kwamba nimempa fedha, pia namsaidia kiutaalamu. Nakuwa na wahasibu wangu na wataalamu wanakuwa wanamsaidia kumuongoza kwenye biashara yake. Halafu baada ya miaka labda hiyo 7 Na muunganisha labda na bakery nyingine kubwa hapa, kwa mfano bakery ya Come and Save au bakery sijui bakery yote kubwa hapa, inakuwa ni merger and acquisition, alafu mimi nachukua mtaji wangu na utoa kwenye ile biashara na upeleka kwenye sehemu nyingine. Hiyo ndio inaitwa venture capital au VC au wawekezaji wataka faida. Unaweza kaandika sasa, wawekezaji wataka faida. Mama asante, piga makofi mama huyu. Haya tunayosema yanaweza akawa kweli jamani, mkashangaa tu kweli hawa watu wamepewa hizo fedha. Haleluya, piga makofi. Maana mimi nataka, niko mbioni hapa, namalizia kutengeneza venture capital firm. Hii ni kwa sababu mitaji ya namna hii ndio msuli wa ubunifu wa Marekani. Unaposikia yale makampuni yako Silicon Valley yanakuja na teknolojia ya kila siku, yanafanya maajabu kwa sababu wana access ya VC, wana uwezo wa kwenda kwa venture capital firms na kupewa fedha, kitu ambacho benki haiwezi kukupa fedha. VC itakupa fedha kwa sababu VC inakwenda kwa intuition. Wanasoma ile biashara, wanaichunguza, wanarudi huku na huku, wanasema hapa hapa kunaweza. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba katika kila biashara 10 wanazoweka, gesi ngapi ndio zinafanikiwa? Haleluya! Katika kila 10 unakuta 2 au 3 ndio zina, lakini zinaleta faida kubwa kuliko loss ya hizo 7 ambazo zipo. Sasa tatizo ni kwamba hapa Tanzania, kwa Afrika Mashariki, ndio tunashika mkia kwa kuwa na VC ndogo. In fact ni almost hazipo hapa. Namfahamu mtu mmoja tu mwenye venture capital firm hapa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu kimsingi tuko nyuma tu kwenye mambo yote ya kijasiriamali na mambo yote ya capitalism. Kenya ndio inaongoza hapa Afrika Mashariki kwa kuwa na venture capital firms. Mitaji mingi ina flow kutoka Marekani na Ulaya inakwenda Kenya. Kwa hiyo sometimes unapoona Wakenya wanajidai kwamba wako mbele kuliko sisi, ni kwa sababu wao wana access ya capital kuliko sisi. Uganda ni namba 2, Rwanda namba 3, sisi hapa ni wa mwisho kabisa kwenye VC. In fact, naweza nikahisi kwamba huenda watu wote mlio humu ndani hakuna aliyekuwa amewahi kusikia hili neno labda mpaka leo. Na sitashangaa. Sitashangaa kwa sababu hatuipi kipaumbele elimu ya fedha, ujasiriamali na mali. Hatuipi kipaumbele. Haleluya. Kwa hiyo basi, naomba Mungu kwamba tunapozidi kwenda mbele nchi yetu ifunguke, hii mitaji ije kwa sababu inasaidia sana sana sana. Amen. Ile Africa Diaspora Trade ambayo tumekwisha kuambia habari yake na Dr. Mayala alikuwepo hapa jana, kazi yake mojawapo sasa ni kuaccess hizo capital za kutoka Europe, kutoka America ziweze kuja hapa Afrika, hapa Tanzania, ili wajasiriamali waweze kuzitumia. Haleluya. Muulize jirani yako, wewe unaweza ukawa tayari kwa ajili ya venture capital? Muulize tu, unaweza kuwa uko tayari kwa ajili ya venture capital? Anasema mimi yani mtu aweke hela zake kwangu alafu ale faida mimi. Sasa kipi bora? Kuwa na wazo ambalo hulitumii na wazo ambalo mtu anachukua pesa kidogo, kipi bora? Na ni biblical. Ni very biblical. Yesu anatoa story, anasema kuna bwana mmoja tajiri sana alisafiri akaenda sehemu fulani, alafu akawaita watu wangapi? Watu watatu. Mmoja akampa $5. Mwingine akampa dola ngapi? 10. Alafu mwingine akampa 1 au 2. Ni moja ni mbili? Moja. Alafu yule bwana akasafiri huko, akaenda huko, akarudi, akaenda. Aliporudi akawaita wale watu watoe nini? Watoe hesabu, watoe accounts. Hizi ni accounting, kwamba hebu tengeneza financial accounts hapa. Tengeneza management accounts nione umespend ile fedha kwa namna gani. Yule aliyepewa 10, maandiko yanasemaje? Alikuwa ameifanyia biashara, imezaa zimekuwa ngapi? Aliambiwaje na yule tajiri? Aliambiwa hongera mfanyakazi na mfanyabiashara hodari, umekuwa mwaminifu kwa machache, sasa nitakupa. Alafu akaja kwa huyu mwenye 5, akawa amezidisha kiasi gani? Zimekuwa 10. Haya, huyu aliyopewa moja ilikuwa, hebu malizia basi wewe mwenyewe. Tuongee basi hapa. Upande aliopewa moja alifanya nini? Anasema hivi, kama tunaweza nikamnukuu vizuri kwenye maandiko, anasema kwa kuwa nilijua wewe ni mtu mgumu unayetaka kuvuna usipo.
Usipopanda. Nikaifukia wapi? Nikafukia ardhini. Maandiko anasema aliitwa ni mwovu na mtenda dhambi na atupwe kule kwenye kusaga meno na nini. Ina maana kuna watu wanaweza wakaenda jehanamu kwa sababu ya uvivu, kwa sababu hawakutumia vipawa walivyopewa na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hata neno linakubali kwamba kuna wale wanaopata riba. Wapo ambao watainvest na wapate riba. Ni kanuni iko, miaka nenda miaka rudi. Haleluya. So hapa Tanzania labda nitoe mifano miwili mitatu ya watu ambao wamewahi kupata venture capital na ikawasaidia sana. Kuna kijana mmoja, kijana tu ni mtoto wa mchungaji mmoja kwa Dar es Salaam anaitwa Mchungaji Fernandez, wana television inaitwa ATN. Alikwenda akasoma huko nje vyuo vikuu viwili vizuri sana. Kimoja actually, in fact wakati wa likizo zake alikuwa anafanya field kwenye kampuni ya Bill Gates, Bill and Melinda Gates Foundation. Kwa hiyo kijana alifunguka sana na akafanya connection, akajua kuhusiana na venture capital. Juzi mwaka jana nadhani kabla ya corona walimpatia dola kama 250,000 hivi. Kampuni moja ya venture capital kutoka Marekani inaitwa Y Combinator ilimpatia zile fedha kama milioni 600 ili aingize kwenye startup idea, kitu ambacho benki hapa toka kuumbwa kwa ulimwengu haiwezekani. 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 Benki kupe milioni 600 kwa wazo. Wazo liko kwenye makaratasi. Hata milioni 2 benki haikupi, nakueleza. Hata laki upate. Lakini Y Combinator walimpa Benjamin milioni zaidi ya 500. Amen. Mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Ali Mufuruki, alikuwa mlezi kibiashara, mentor, hayupo sasa. Lakini wakati anaanzisha maduka yanaitwa Woolworth, hapa sijaona hata moja, lakini yako Arusha, Mwanza, Dar es Salaam. Alipata na yeye venture capital ya dola kama 300,000 hivi kwa ajili ya kuanzisha yale maduka. Yaani unaona maduka yako South Africa, yeye anachukua franchise anaileta hapa, lakini amepata venture capital kaingiza, ameanza bila hata senti tano yake yeye mwenyewe. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo hayo yanawezekana. Mwambie jirani yako funguka basi na wewe huenda ndio mtu wa venture capital. Hallelujah. Jamani, maandiko yanasema hivi, watu wanaangamia kosa maarifa. Husikizi habari, huzisikii, utawezaje kuzijua? Lakini nashukuru Mungu, ashukuriwe kwamba kanisa hili uongozi wake umefunguka sana kiasi kwamba wako tayari watoto wa Mungu, kwa sababu nani kweli anastahili kujua haya mambo kuliko wewe mtoto wa Mungu? Kweli kuna mtu anastahili hizi habari kuliko wewe? Hallelujah. Ndio maana tunaamini kwamba mabilionea wengi watapatikana mahali hapa. Amen. By the way, Askofu mtoka mbali anataka tuwe na matrilionea wengi, sio mabilionea tu, matrilionea wengi. Namba 19 sasa. Pia siku za nyuma kulikuwa na dada mmoja kule Dar es Salaam alikuwa anaitwa Jennifer, alitengeneza hizi sanitary pads za kina mama, na yeye alipata venture capital dola kama 180,000. Wako wengi, lakini kwa namba ndogo sana hapa kwetu Tanzania ukilinganisha na Kenya na sehemu zingine. Haya. Kwa hiyo natumaini kwamba African Diaspora Trade kwa maombi yenu itafanya kazi kubwa na baadaye haya mambo yawezekane. Namba 19 ni mtaji kupitia umati wa watu. Mtaji kupitia umati wa watu, au kwa lugha ya kigeni inaitwa crowdfunding. Crowdfunding. Sorry. Unaposikia kampuni kwa mara ya kwanza inauza hisa zake, wanasema bwana, kuna kampuni inaitwa Jatu PLC, ni mpya, wanauza hisa moja shilingi 300, 400, na wanaruhusu mtu yoyote anunue. Au Vodacom inauza hisa. Unafikiri Vodacom huwa inatafuta nini wakati wa kuuza hizo hisa za kampuni? Inakuwa inatafuta nini? Inakuwa inatafuta kuongeza mtaji.
Haleluya! Kwa kuwaruhusu watu wengi, kila mtu amiliki kipande kidogo cha kampuni na achangie, mtaji wa Vodacom, wa Jatu, wa kampuni yoyote unakuwa mkubwa. Haleluya! Sasa Jatu ni mfano wa kampuni za Kitanzania ambazo zimeanza chini, tena walioanzisha ni vijana wa chuo kikuu, wametoka tu chuo wakaanza kufanya kazi kwa bidii sana, yani hawalali, wananunua mazao, wanatengeneza na SACCOS, wanawezesha watu waweze kufanya manunuzi, waweze kufanya mauzo, na wamejitahidi sana. Kwa hiyo wamefanikiwa sasa, wameingiza ile kampuni yao kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na wametoa kitu kinachoitwa IPO au Initial Public Offering, ambayo ndio tangazo la kwanza au toleo la kwanza kwa kampuni kwenye jamii, ili jamii iweze kuruhusiwa kununua nini? Kununua hisa. Amen. Na I'm sure walipata pesa nyingi sana, matrilioni ya fedha, na mwenyekiti wa board actually ni kaka yangu mpendwa, rafiki yangu sana. Watakuwa walipata pesa nyingi za kuwawezesha wafanye vizuri kama taasisi. Haleluya. Kwa hiyo na wewe sasa hivi unaweza kuwa unasema mimi mbona sihitaji kufanya IPO. Hapana, usiseme hivyo, huwezi ukajua. Amen. Mungu anakufungua macho. Huenda wewe kesho unaweza kuwa na kampuni mkapata mtaji mkakua na ukafika sehemu ukasema sasa tunahitaji bilioni 50 ili tusambae nchi nzima. Haleluya. Wangapi wangependa ndoto hii itimie siku moja kwenye maisha yao? Sasa tunahitaji bilioni 100 ndio tusambae Tanzania nzima. Ndio pale mnakwenda mnajiandikisha soko la hisa. Of course mnachunguzwa kwa ukaribu na vyombo mbalimbali kama Capital Markets Authority pamoja na Benki Kuu. Wakishafanya approvals, ni kazi ngumu sana, and then baadaye mnakuwa ni kampuni ya umma. Ndio maana ya PLC, Public Limited Company. Unaposikia Jatu PLC, sasa imekuwa ni kampuni ya umma. Wenye kampuni ile hawana tena mamlaka makubwa ya kuiguide ile kampuni kama ambavyo wangependa, sababu wanakuwa na board na isitoshe wanafuatiliwa kwa karibu, wanakuwa regulated na BOT. Kwa hiyo wanatembea kwenye mstari mwembamba, lakini inakuwa ni kampuni kubwa sana. Haleluya! Kwa hiyo huo ni mtaji kwa njia ya crowdfunding au kuchukua mtaji kutoka kwenye crowd, umati wa watu. Wakati Vodacom wanatoa hisa zao, wangapi hapa mlinunua hisa za Vodacom? Nyosha mkono wale tulionunua hisa za Vodacom. Yaani ni mtu mmoja tu katika kanisa zima tuko hapa. Amen. Sasa mnaweza mkapata majibu kwa nini walokole wakati mwingine pesa inakuwa ni shida mifukoni. Amen. Sababu taarifa ziko, tuko mbali na nini? Na taarifa. Haleluya. Mwambie jirani yako mtikise baba, kuanzia sasa uwe makini na taarifa, mtikise. Uwe makini, mtikise. Haleluya. Mwisho tunawachia uchumi wetu watu wengine. Tunawachia uchumi wa nchi nzima watu wengine. Amen. Haya. Sasa ya mwisho, njia 20. Ikiwa umeziangalia hizi zote kuanzia jana tumeanza mpaka sasa tumeenda, na bado unaona chenga, yani bado unaona bado kitu ambacho nadhani ni kigumu sana. Haleluya. Kuna mtu hapa bado anaona chenga. Hapa ndipo unaweza ukajaribu ile njia ambayo haishindwi, unajipanga kupokea muujiza. Haleluya. Sasa tutafanyaje? Njia zote hizi toka mwanzo mpaka sasa bado hujaona, basi inabidi utegemee muujiza. Amen. Haleluya. Unajipanga kwa ajili ya kupokea muujiza wa mtaji. Mtoto wa Mungu, sasa umejaribu njia za dunia zimeshindikana, ufanye nini sasa? Unamgeukia Mungu. Haleluya. Unakuja, wachungaji watakuwekea mikono wataomba pamoja na wewe. Pale Mbeya yuko rafiki yangu mmoja anaitwa Daniel Msokwa. Amekwenda kusoma Marekani na Uingereza, amerudi, akaamua yeye na familia yake wakahama. Unafahamu Daniel? Wakahama kutoka Dar es Salaam wakaamua kwenda Mbeya kufanya shughuli za kilimo. Waliamua kwenda kuwekeza kwenye kilimo, wameona kuna fursa kubwa. Lakini wakiwa pale Mbeya Wakanoti kwamba hakuna mgahawa hata mmoja kwa wageni, madiplomats, hawa watu wanaopenda burgers na pizza na nini. Amen. Kama hapa Dodoma kuna mgahawa gani wa namna hiyo? Hizi tabasamu zinaonyesha watu wengi hatujatembelea migahawa hii hapa Dodoma. Haleluya. Jamani, njia mojawapo ya kupokea upako wa kitajiri ni kwenda kwenye sehemu hizi kubwa. Amen. Mahoteli makubwa. Haleluya. Sisemi ukale chakula cha shilingi 50,000, 40,000. Lakini unaweza ukaenda pale na chupa tu ya maji ukanywa pale na kahawa. Kwani kuna unapogusanisha mabega na wale watu wenye fedha. Haleluya. Unapishana nao. Unaanza na wewe kuamini. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa ndani. Sasa wewe toka asubuhi mpaka jioni huko Nzuguni kunaitwa ndani kule. Jumatatu mpaka Jumatatu. Haleluya. Sasa itakuwaje? So unakwenda Morena, unapita hata pale kidogo unaangalia, sema siku moja atakuja kula chakula pale. Haleluya. Na familia yangu. Siku moja lazima hivi wanasema imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo bayana ya, si ndio hivyo? Lazima mimi nitembea na ile nembo ya gari aina ya Mercedes Benz kwa karibu miezi 6, nikiwa naamini kwamba nitanunua Benz yangu mwenyewe. Na nini anaifahamu hapa. Amen. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni bora uanze kuvi-experience hata kidogo kidogo. Hallelujah. Sasa Bwana Daniel pale Mbeya akawa amenotice kwamba hakuna mgahawa wa namna hiyo. Okay? Wakaandika mpango wa biashara mzuri kabisa. Wasijue kwamba hapa Tanzania hata kama unanena kwa lugha wakati mwingine hawezi kukupa mtaji kwa biashara mpya. Wamekwenda benki karibu zote pale hakuna. Wameomba, walihitaji kama milioni 100 hivi ndio wajenge lile jengo, waliweke sawa sawa na kila kitu ikae sawa. Wakafika sehemu wakachoka. Wakachoka kabisa kwamba hii sasa labda hapa ngoja tumgeukie nani jamani? Tumgeukie Mungu. Wakaanza kufunga na nini? Na kuomba. Kila siku kwenye maombi yao wanasema, Bwana tufungulie milango ya nini? Ya mtaji. Bwana tufungulie milango ya mtaji. Tunahitaji milioni 100 tuweke hoteli hapa. Tunajua tutafanya biashara, tumeona hii ni fursa, Mungu saidia. Sasa nitakurudisha nyuma kidogo. Wakati Daniel anasoma samahani, nisema Marekani na Uingereza. Actually ni Uingereza na Canada, nimekumbuka. Wakati yuko Canada alikuwa anafanya huduma pale chuoni, katika chuo alichokuwa anasoma, anafanya huduma, anahubiri, anaombea watu na ana karama ya unabii. Amen. Nikisema hapo mnanielewa? Ana karama ya unabii. Kwa hiyo siku moja akawa amemtabiria kijana mmoja mle ndani, akasema, wewe ninavyokuona ukisha graduate utakuja kupata kazi kwenye taasisi moja kama engineer na utalipwa mshahara mkubwa kuliko watu wote kwenye hiyo kampuni. Ikawa imekwisha hiyo. Najua tena manabii. Jamani, hapa ndani kuna nabii yoyote? Na rafiki yangu mmoja ameoa nabii, anakuambia gani sijui siku itakuwaje. Yaani siku itakavyokwenda ndio hivyo anafanya nini? Hallelujah. Manabii wananifurahishaga sana. So Daniel akawa amesahau hizo habari kabisa. Kwa kila siku wanaomba, wanaomba, wanaomba. Siku moja simu inapigwa. Daniel anapokea ile simu. Hello, nani? Ah, mimi ni yule kijana bwana, niko Canada huku, unanikumbuka bro? Ah, ndio, fulani fulani, ndio niko huku. Okay. Maisha vipi huko Canada? Ah, Mungu alisaidia bwana, ule ushuhuda wako, ile nini, ule unabii wako ulikuja kutimia. Sasa hivi nafanya kazi nzuri na nalipwa vizuri sana. Ah, hongera sana bwana. Kwani huko vipi huko Afrika, huko Tanzania mambo yako vipi? Unafikiri jibu lilikuwa ni nini hapo? Malizia, jibu ni nini? Daniel akafunguka. Kafunguka mtu wa watu.
Bana, tunataka kuanzisha restaurant hapa, itakuwa na pizza, itakuwa na vitu hivi na hivi na hivi, lakini tumekwama kabisa. Ah, mmekwama. Kwani mtaji ni kiasi gani? Ah, yani tukipata dola 100 ni kuanzia jiko la kisasa, vifaa vyote, sehemu, yani kila kitu tungeweza kuwa navyo tukaanza. Yule jamaa akauliza, aha, kwani hizo katika dola ni shilingi ngapi? Haleluya. Sasa pesa nyingi za Kitanzania ukileta kwenye dola sio nyingi sana. Nikapiga hesabu, hizo ni kama dola 40,000. I said, siahidi kitu, lakini ngoja tuone tu mambo atakavyokwenda. Kama kuna chochote kile, lakini hata hivyo nitumieni tu kwa email, nitumieni bank account yenu bana. Chochote ambacho Mungu atasema na mimi nitafanya nini? Naweza nikafanya hivyo. Wiki mbili Daniel yuko kwenye soko linaitwa Mwanjelwa. Nani anafahamu Mbeya hapa? Mnyakyusa yuko hapa anajua Mbeya. Boaz, kuna Wanyakyusa wengi hapa ndani. Daniel yuko Mwanjelwa, sio anatafuta kitu gani kwa ajili ya shughuli zake za kilimo, simu yake inaita. Hello. I said, hapa ni CRDB Bank, eh? Tunaongea na Bwana Daniel Msokwa. Ndio, ndio. Kuna nini kwani? Kuna malipo yameingizwa kwenye akaunti yako ni milioni kama 100 hivi. Unamfahamu mtu yote ambaye anatakiwa kulipe pesa? Hallelujah. Tafadhali kimbia mara moja hapa benki tuje tuongee. Hivyo ndivyo Bwana Daniel alivyopata mtaji wa milioni 100 kupitia muujiza wa maombi. Hallelujah. Na hoteli yao imeendelea hapo. Sasa nadhani amerudi Dar es Salaam. Sina hakika kama anaendeleza na ile shughuli. Lakini huo ni mfano wa mtu ambaye amejipanga kwa ajili ya muujiza. Sasa sisi walokole tunapenda sana vitu vinavyotokana na muujiza. Haleluya. Hebu cheki na jirani yako kwamba wewe utaangukia kwenye category ya kusubia. Wasiwasi wangu ni kwamba kama njia zote 19 zilikuwa ni chenga na ya muujiza pia na yenyewe ni chenga. Sasa sijui sasa tukusaidieje. Haleluya. Sasa tufanye nini? Amen. Kwa kusema hivi simaanishi kwamba wakati unazifuatilia hizi usiwe mtu wa maombi. La hasha, hata kidogo. Unapaswa uendelee kumwamini Mungu kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, unaongozwa na kanuni za kimungu. Lakini unapokuwa umeshindwa kabisa, nafikiri kuna mstari unasema hata yote anasema kuna baadhi ya mambo hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yeah, kwa hiyo unapokuwa umekwama kabisa, basi unaweza ukawa unamuhusisha mwenzako, mnaomba kila siku. Na mimi naamini kwenye miujiza. Miujiza inatokea. Lakini Mungu huwa haifanyi hovyo hovyo. Mungu huwa hafanyi muujiza kama njia ya kujionyesha. Haleluya. Sasa umeyasikia yote haya. Umesikia njia ya kwanza mpaka ya 10. Nataka uchukue hatua moja ya kiimani kabisa. Umtafute mtu ambaye mnafahamiana naye kwa karibu, ama inawezekana ni ndugu au ni jamaa yako, au kama hamuhusiani kwa namna yote, lakini huwa mnakutana mara kwa mara, ama mnajikuta mnakaa pamoja, lakini unajua kwamba huyu ni mtu ambaye tunakutana naye mara kwa mara. Amen. Nimeelewana mpaka hapo? Sawa. Sasa hebu simama alafu mfuate yule mtu, au kama ndio huyo umekaa naye ni sawa, lakini nataka awe ni mtu ambaye inawezekana mnaonana kila siku au kila baada ya siku mbili tatu, au ni ndugu yako. Tafadhali naomba msimame popote pale uliposimama, alafu mtafute huyo mtu kama yuko hapa ndani. Amen. Simama umwendee yule mtu, kwa sababu nataka nitoe assignment moja. Yes. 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 Move. Ufuate mtu ambaye mko naye mara kwa mara, mnawasiliana naye mara kwa mara, mnaonana mara kwa mara, at least mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Mfuate huyo mtu. Ukisha kuwa umemfuata, aya, wewe ambaye huna tafuta rafiki sasa. Wewe ambaye huna tafuta rafiki ambaye huyo mtakuwa Yani ni accountability partner, yani huyo mtakuwa mnafuatiliana. Tafadhali tafuta mtu yoyote yule na mtaomba pamoja. Yani pasiwepo mtu ambaye hana mwingine. Haleluya. Narudia tena, pasiwepo mtu ambaye hana rafiki. Na wasubiri ninyi wa nyuma pale mpaka kuwe tuko wawili wawili. Nyinyi mko watatu, sawa, that's fine. Jamani, hapa ni nyumbani kwa Bwana, inatakiwa kila mtu apate rafiki, ndugu, jamaa na kadhalika. Usikae mwenyewe, kwa sababu zoezi ninalokwenda kulitoa sasa hivi ni lazima uwe na mtu. Amen. Aya, pale nyuma inakuwaje? Tayari? Okay, sasa mshike mkono yule mtu ambaye nimekwambia anakwenda kuwa ni mbia pamoja na wewe. Mshike mkono. Simama, sijasema mkae, simameni, wote simameni. Haya, sasa mnisikilize.
Yesu Yesu
Mnisikilize tafadhali, mnisikilize tafadhali. Kwa dakika 1.5, hebu naomba ufikirie kwamba katika njia zote hizi Mungu amesema na wewe hasa hasa kwenye ipi more specifically ambayo yani you know very clearly kwamba hii ndiyo natakiwa nianze nayo au nimeshaanza mipango. Fikiria hilo kwanza. Sawa? Jaribu kutafakari. Unaweza ukaangalia notes. Nakupa at least dakika moja. Unaweza ukarudi kwenye notes ukakumbuka kidogo. Lakini lazima uwe na njia hiyo moja. Unaweza kuwa na nyingi, lakini lazima uwe na moja ambayo utaenda kuchukua hatua. Yaani utatoka hapa unaenda kuchukua nini? Inakuwa sio story tena. Tayari eh? Amen. Sasa hatua inayofuata, mshirikishe huyo mtu aijue, alafu na wewe umsikilize yeye amechagua gani. Msikilize sasa. Mshirikishe kwamba mimi njia ambayo nimechagua ni hii. Okay, sawa. Akishakwambia wewe umeshamwambia na yeye amekwambia, hebu jaribu kushaurianeni. Hebu mshauri na wewe akushauri, mpe ideas na wewe upokee idea ya jinsi ya kutumia hiyo njia yake. Shaurianeni kidogo. Fanya coaching kidogo, napokea coaching kidogo kwa huyo mtu. Kwamba nakushauri ufanye hivi na hivi na hivi na hivi.
sana. Karibu. Karibu sana. Karibu.
Asante sana. Asante kwa ushiriki wako.
All right. Haya, hatua inayofuata sasa. Hatua inayofuata. Kubalianeni kwamba mtapeana feedback mara ngapi kwa wiki kuhusiana na kuchukua hatua kwenu. Mtapeana feedback mara ngapi kwa wiki au basi kwa mwezi, I don't know. Kwamba tutakucheki kila baada ya wiki mbili, je, umefanya? Tutakucheki kila baada ya wiki, ni kweli? Maana watu hawachukui hatua, that's the problem. Na usipochukua hatua haitusaidii kitu, tunakuwa tumepoteza muda hapa. Cyrus. Okay, so kwa hiyo mmekubaliana mtakuwa mnachekiana mara ngapi? Mara mbili kwa wiki, eh? Mtakuwa mnachekiana mara ngapi? Mtakuwa mnachekiana mara ngapi? Mara mbili, okay. Mtakuwa mnachekiana mara ngapi hapo? Naam? Mara mbili kwa wiki. Okay, akina Mr. Mdo na Brother Boaz, mtakuwa mnachekiana mara ngapi? Naam? 2 times a week, eh? Okay, hapa je? Once a week. Pale nyuma pale bro na shati ya kijani, mtakuwa mnachekiana mara ngapi na jamaa yako? Mara moja kwa wiki. Okay, bro pale una shati ya draft pale, utakuwa unachekiana mara ngapi? Wewe mwenyewe unageuka geuka una shati ya draft. Utakuwa unachekiana nao jamaa mara ngapi? Mara tatu, eh? Mara mbili kwa wiki, eh? Alright, bro una miwani pale katikati. Wewe mwenye miwani mara ngapi kwa wiki? Wewe mwenyewe umekaa na wewe jamaa hapo chini kajishika hivi. Utakuwa unachekiana mara ngapi hapo? Mara mbili, eh? Somo linaeleweka hili. Amina. Sawa, sasa tumalizie hatua inayofuata sasa. Hebu ombeaneni sasa, hebu ombeaneni sasa hivi. Kila mmoja amwombee mwenzake kwa ajili ya mafanikio. Wewe na huyo mtu muombee. Peaneni tu nafasi kidogo, alafu muombee mwenzako. Omba kwa mzigo, omba kwa kububujika. Mungu amsaidie kwenye hiyo njia aliyochagua ili apate mtaji aanze. Muombee mwenzako. Omba tafadhali. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu mwenye enzi, ninaombea watoto wako hapa. Fred, come and pray for 2 minutes. Go ahead and pray.
Father, in the name of Jesus, asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya leo ambayo umetupa kama watoto wako. Tunakushukuru kwa sababu Biblia linasema imani huja kwa kusikia.
Yes.
Lakini pia neno lako linasema imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Mungu wa mbinguni, umelituma neno lako, tumelisikia jioni ya leo, nasi Bwana kama kanisa, kila mmoja na partner wake, tunaomba katika jina la Yesu kwamba Mungu wa mbinguni utafungua akili zetu, tutafahamu yale yatupasayo kufanya kwa wakati katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana Mungu wa mbinguni, walio na mawazo ya kupata mikopo Bwana, utawapa idea bora ambazo Mungu wa mbinguni zitawawezesha kwenda na kufanya na kufanikisha katika jina la Yesu. Tunakataa kila mikwamo inayozuia tusifikie malengo katika jina la Yesu. Every spirit of stagnation katika jina la Yesu. Kila roho ya mashaka na kusita na uoga na kutokuchukua hatua tunaikataa kwa jina la Yesu. Lakini Bwana, tunapokea roho ya ujasiri, maana umesema haukutumbiwa roho ya uoga bali ya ujasiri katika jina la Yesu. Tunapokea ujasiri wa kuchukua hatua katika jina la Yesu. Tunapokea ujasiri wa kuchukua hatua ya kwanza katika jina la Yesu. Tunapokea ujasiri wa kuchukua hatua ya kwanza in the name of Jesus. Tunachukua hatua kwa imani, tunachukua hatua kwa imani, tunachukua hatua kwa imani, tunaenda kwa imani tukiamini ya kwamba Bwana Mungu wa mbinguni unaweza ukafanya, na roho ya maarifa unaweza ukatupa mawazo, mawazo makubwa, mawazo yanayokubalika, mawazo ambayo tukiyapresent mbele za watu yatakuwa na mashiko katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
The spirit of wisdom, roho wa maarifa akawe juu yako sasa, akawe juu yetu sasa, katika jina la Yesu. Tunajitabiria mema kwa jina la Yesu. Tunatabiri kwamba mpaka mwisho wa mwaka huu mwezi wa 12 kutakuwa kuna shuhuda nyingi za mamilionea, za mabilionea waliozaliwa kutoka kwenye kongamano hili katika jina la Yesu. We prophesy, tunatabiri kwamba kutakuwa kuna shuhuda za watu waliopiga hatua kwenye eneo la kipato kwa jina la Yesu. Wale walio na biashara moja, Bwana utawaongeza tena. Wale walio na biashara mbili, Bwana utawaongeza tena. Wale ambao hawajaanza kabisa, utawapa hatua ya kuanza. Nasi tutakukumbuka kama neno lako linavyosema, maana wewe ndiye Mungu tupae nguvu za kupata utajiri. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hayo maarifa katika jina la Yesu. Pokea huko kubarikiwa kwa jina la Yesu katika njia zile zote ambazo tumefundishwa. Mungu wa mbinguni, ikiwa umechagua njia ya kwanza, ikiwa ni ya pili, ikiwa ni ya tatu, ya nne, ama njia ya mwisho, njia yoyote, tunaweka wepesi na tunaweka neno la Bwana, tunalituma neno na njia hiyo na idea hiyo na wazo hilo katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umetenda zaidi ya vile tunavyowaza, zaidi ya vile tunavyoomba, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kama unaamini, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Imekuwa na ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hallelujah.
Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu kama unaamini imekuwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Haya, mwambie jirani yako hongera sana, hongera sana. Mpe hongera kwa imani kwamba anakwenda kufanya mambo makubwa. Alafu keti tafadhali. Kushoto kwako na kulia kwako ambie watu wawili hongera sana, hongera sana. Well done. Very well done. Okay? Sasa ndugu zangu, basi sayansi ya mafanikio inatuambia hivi kwamba mtu anayechukua hatua kila siku, hata kama ni hatua ndogo ndogo, baadaye atafika kule anakokwenda. Kitaalamu inaitwa the law of eventuality, kwamba kama mtu anachukua hatua ni ndogo ndogo, lakini zile hatua kila siku anachukua hatua kadhaa, atafika mbele. Kwa hiyo sababu ya mimi kukuunganisha na mtu mwingine mmoja ili tutoke kwenye nadharia sasa tuingie kwenye nini? Kwenye practical. Na wewe kubaliana na huyo mtu, kama atakuwa achukue hatua, labda kuna penalty gani? Unaweza kukubaliana naye. Kuna penalty gani? Yes! Lazima mtu apewe penalty. Watu huwa wakienda, ulishasikia mtu anakosa kwenda kazini? Hello? Ukikosa kwenda kazini siku ngapi? Ni siku ngapi zile? Siku tatu tu. Nini inatokea? Sasa kwa nini kwenye biashara yako unataka kuleta tofauti na hivyo? Hallelujah. Kwa hiyo tuwe mabingwa wa kuchukua hatua. Na tukifanya hivi wote hapa tutakuwa na biashara tena nzuri kabisa kabla mwaka huu haujakwisha. Amen. Hili kanisa linaweza kuwa ni la mfano katika nchi hii kwa kuwa na wajasiriamali waliofanikiwa kuliko makanisa yote. Hallelujah. Maana mimi kama kocha, kwa neema niliyopewa na Mungu, najua uwezo wangu wa kufanya kazi yangu. Ni wito ambao nimepewa na Mungu, na nina track record hiyo ya watu wengi walionisikia, wengine ni mamilionea, mabilionea nchi nzima hii. Laiti ningepata nafasi ningekuja hata na watu wanne watano wakakupa ushuhuda, wengine kwa kunisikia, wengine kupitia personal coaching, wengine kusikia tu CD na DVD. Wanabadilika kabisa kwa sababu kwa neema ya Mungu ambayo na upako ambao Mungu amenipatia. Hallelujah. Sio mimi bali ni Bwana. Amen. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wako sasa. Kama miaka yote ulikuwa ufanyi biashara au unafanya ufanikiwi, na hakika mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Sasa naomba nimalizie kwa kusema mambo machache ya muhimu. Alafu kesho tutaendelea na somo jingine ambalo litakuwa ni practical zaidi. Kuanzia kesho ni more and more practical. Yaani kuanzia hapa mpaka sasa ni kama vile tulikuwa phase ya maandalizi, psychology. Yaani kujiweka akili zetu zikae sawa. Amen. Tujue sasa kama ni mtaji na upata vipi, wazo na vigezo, vigezo vya wazo zuri la biashara ni vipi. Amen. Haya, sasa Jambo la kwanza, wakati unaendelea na maandalizi yako haya sasa, uendelee kujiandaa kisaikolojia, kifamilia, kimikakati na kiroho. Amen. Endelea kujiandaa. Mara nyingi unakuta mtu anaanza biashara hajajiandaa hata kifamilia kuhusiana na ile biashara. Kwa hiyo inakuwa inamdai muda mwingi, mwisho anaishia kukosana na mwenza. Au inataka labda aishi kwenye mfumo fulani ambao alikuwa hauishi kabla. Kwa hiyo fanya hayo maandalizi. Acha ijulikane kabisa nyumbani, kama utachelewa kurudi ni kwa sababu 1 2 3. Kama utawahi sana kuamka ni kwa sababu 1 2 3. Maandalizi ya kifamilia, kisaikolojia, kimikakati ni ya muhimu sana. Mikakati, mipango, mikakati, unaweka mikakati. Moja kati ya mambo niliyojifunza jana pale kwenye kusimikwa kwa wachungaji wetu mbalimbali ambao sasa wamekuwa makamu wa maaskofu na maaskofu, ni kwamba kanisa letu sasa linaendeshwa kwa mikakati zaidi, mipango na mikakati. Amen. Ilichukua miaka mingi kutoka sifuri mpaka makanisa 2000 tu na kadhaa, lakini miaka kama 11 12 iliyopita, kwa sababu ya mikakati, sasa kanisa la TAG lina makanisa 13,000 katika nchi. Haleluya! Hiyo ni nguvu ya mipango na mikakati. Kwa hiyo biashara ni kama vita. Kaa chini, draw, design. Siongelei business plan, hilo ni jambo jingine. Kwa sababu pengine wengi hapa actually hatuhitaji hata business plan. Sababu business plan pia zinawachelewesha watu wengine wasianze biashara. Lakini uwe na one page basi, hata one page plan. Plan fupi tena kuonyesha utaanza hapa, utakwenda hapa, utafanya hivi. Haleluya. Wangapi tutatengeneza hiyo plan leo usiku tunaporudi majumbani? Wangapi tutakuwa tutatengeneza huo mpango tukirudi majumbani? Au tayari tuna mipango hiyo? Amen. Cha pili, usikubali kuanza bila kufanya utafiti at least wa kujiridhisha. Fanya utafiti wa kujiridhisha juu ya hicho kitu unachotaka kufanya. Vitu vingine huwa haviko kama vinavyoonekana. Amen. Kwa mfano, unaweza ukamuona mtu anafanya biashara fulani, halafu labda anakaa kwenye nyumba nzuri ama anaendesha gari nzuri, na wewe ukasema, I say, ile biashara ya mkaa ndio imemtoa huyu jamaa. Haleluya! Kumbe huyu mtu pengine sio biashara ya mkaa, pengine kule kwenye ajira yake analipwa mshahara mzuri zaidi. Na wale ambao hawajaokoka labda anakuwa na sponsor. Haleluya! Lakini point yangu ni kwamba usije ukadanganyika kwa sababu ya muonekano wa nje. Ndio maana huwa tunasema hivi, kwa mimi nimekaa Nigeria miezi 6 mfululizo nikijaribu kuendesha biashara kwenye nchi ile. Ukitaka kujua duniani kuna wajasiriamali, nenda Nigeria utaelewa. Wana kitu kimoja, kuna kabila moja ambalo linafanana na Wachaga kule, wanaitwa Waibo, waliko mashariki mwa Nigeria. Kijana unataka kuanzisha biashara, unatakiwa uende umtafute ndugu yako ambaye anafanya biashara ambayo unataka kuingia. Kwa mfano, kama unataka kuendesha garage, unamtafuta mjomba au ndugu yako ambaye ana biashara ya garage, unaenda kwake, unakaa kule hata miaka 6, unajifunza ukweli wa ndani wa biashara ya garage. Alafu ukiwa umeiva na wakati wote unakuwa hulipwi mshahara. Haleluya! Kwa hiyo kwa wale tunaopenda mishahara, mpango huu usingeweza kutusaidia. Unakuwa unapewa hela ya kuendeshea maisha yako, unanielewa? Inakuwa kama ni story ya kwenye Biblia ya Labani na nani na Yakobo na nani na Labani. Huyu bwana alitaka kujitwalia mke, akaambiwa nini jamani? Piga kazi hapa miaka, alafu miaka 7 ilipokwisha nini katokea? Kazungushiwa mchezo. Lakini kutokana na upendo akaambiwa ukitaka sasa huyo unayemtaka hebu hapa menyeka miaka mingine 7. Jamaa akasema ndio nitapiga kazi tu hapa. Haleluya. Akafanya kazi. Sasa wa Nigeria wamechukua hiyo kanuni. Unasema mimi nataka kuanzisha saluni, unasema mtafute ndugu yetu mwenye saluni, alafu nenda katulie kwenye ile saluni miaka 5. Yaani unajifunza undani wa ile biashara, masoko yake yakoje, wateja wanaongea lugha gani, wanakasirishwa na nini, wanafurahishwa na nini.
Ulipaji wa kodi ukoje? Yaani by the time unatoka pale miaka 5 umeiva kabisa kabisa, na ni jukumu la huyu ndugu sasa kukupatia wewe nini? Anakupatia mtaji. Kama kwenye Bible vile vile wanaitwa Waibo, na huo mpango unaitwa apprenticeship. Okay? Unasaidia sana mtu kuiva kibiashara ili usianguke, kwa sababu failure rate ni kubwa. Kwa hivyo nilipata nafasi nikaenda kwenye kijiji fulani huko sehemu moja mbele ya Anambra, kuna kijiji kinaitwa Obogugu. Nadhani wengi hatuwezi kukitamka hapa ndani. Lakini wamejenga magorofa, ni kijiji lakini utafikiri ni jiji kubwa wa Nigeria. Kwa sababu wanajua mtu anataka kuingia kwenye biashara akitumia kanuni hiyo lazima atafanikiwa. So pengine kuna watu hapa badala ya kujaribu kukurupuka tu, pengine unahitaji miezi kadhaa ya kujishikiza mbele ya nani? Pamoja na mtu mwingine. Sio lazima, nimekupa tu idea. Na hii nadhani inaweza kategemeana na complexity ya ile biashara. Nikisema complexity, sijui nisaidiweje hapo kwa neno rahisi. Jamani, yule mtu wa mkalimani hapa, hatuna mkalimani hapa Dodoma? Mdoe, hatuna mkalimani hapa. Hawa anaweza akatuambia mambo yake mwenyewe. Complexity. Biashara inapokuwa nyepesi, pengine inawezekana kwa haina michakato mingi sana. Biashara inapokuwa na mchakato mkali sana, pengine ni muhimu ukawa kama apprentice. Again, narudia tena, sio lazima, lakini inaweza kukusaidia kuepuka kushindwa. Amen. Haya, jambo la tatu na la msingi, utafuata taratibu za kuanzisha biashara. Nadhani wote tunazifahamu. Nenda TRA, watakukatia TIN number, tax identification number, namba ya kuonyesha kwamba wewe utakuwa ni mlipa kodi. Utakwenda BRELA, au utasajili kama ni jina au ni kampuni. Nadhani yote haya mnayafahamu na wengi mnayajua, sihitaji kuyazungumzia sana. Kisha unatakiwa uamue sasa eneo la biashara. Biashara yako utaifanyia wapi? Utaifanyia nyumbani? Kwa sababu corona pia imekuja kubadilisha ukweli wa maisha, kwamba kumbe kuna watu wengine wanaweza kufanya biashara zao wapi jamani? Nyumbani. Unapoona mabenki yanaruhusu wafanyakazi wao baadhi wafanyie kazi nyumbani, hiyo maana yake ni landscape yote inabadilika. Au utatafuta location, au utaifanya mtandaoni. Hili ni jambo ambalo unatakiwa ulijue. In fact, muulize rafiki yako, biashara yako itakuwa wapi sasa? Kwa wewe ambaye unataka kuanza, biashara yako itakuwa wapi? Location gani? Muulize jirani, biashara yako location yake itakuwa wapi? Yaani wewe unayeniangalia maana yake bado eh? Wazo kupata. Wale wote ambao bado mtakuwa hamjaelewa, nitawapeni namba ya simu, mtapiga hiyo namba na tutawapeni ushauri wa bure, maana hatuna namna. Amen. Kwa sababu lengo nataka kila mtu afanye nini? Aweze kutoka. Point ya mwisho ambayo inabidi uielewe, jitahidi sana kuwa focused. Jitahidi sana kuwa focused, au usiwe mtu wa biashara nyingi kwa pamoja. Haleluya. Hili ni tatizo kubwa. Unakuta mtu vyote anaanzisha, ameanza kufuga kuku, tayari ameanzisha kampuni ya ulinzi, wakati huo tayari yuko kwenye catering, wakati huo tayari na kanisani yuko na majukumu chungu nzima. Yuko tayari ni mwana maombi, yuko pia kwenye kwaya na yuko kwenye kikundi hiki, alafu wakati huo anasoma tuition, anajaribu Haleluya! Na mtaani ni balozi wa nyumba kumi kumi na upande Hey, haleluya! Hasa wakina mama, hili ni tatizo kubwa kwenu. You have too much. Haleluya! Mna mambo mengi mno. Na sasa hayo mengi yanakuwa yanawashinda sasa. Yanawashinda. Sababu huwezi kuwa unafukuza vitu 200 na wewe ni mtu mmoja tu, haiwezekani. Haleluya. Sasa basi ndio wakati wa kupunguza vitu, ubaki na vitu vichache. Jamani, au nikisema hivi mnanichukia kina mama hasa mlio hapa ndani. Tunakubaliana kwamba vitu vingi sana vinatukosti kwenye ujasiriamali wetu, ndio au ndio? Ndio. Jaribu kuwa na focus. Ikiwezekana, ushauri wangu, ikiwezekana, Dili na biashara moja kwa wakati ukiweza, ili ile biashara uweze kuitendea haki. Watu wengi hawajatendea haki biashara zao. Anajaribu hiki, akiona akifanyi kazi kidogo tu anakwenda kwenye hiki. Sijui kama kule Dar es Salaam sasa watu anasikia labda I say sasa hivi kilimo cha matikiti ndio chenyewe. Anakwenda kwenye matikiti, hajafanya research, hajafanya nini, anafanya nini? Anapigwa. Anasikia kuna ndege wanaitwa kware, ni wapi hao? Wanatakiwa sana kwenye mahoteli ya kitalii. Anakwenda kwenye kware. Anapigwa kwa, anasikia sasa hivi bucha ndio yenyewe, anakwenda anafungua bucha. Acha unacheza saluni nalipa. Kila mwaka ana biashara mpya. Kila mwaka. Muulize jirani yako, au ndio wewe kila mwaka una biashara mpya nini? Haleluya! Kila mwaka biashara mpya itakuwa ngumu sana ndugu yangu. Kwa sababu kuna kitu kitaalamu kinaitwa learning curve. Learning curve. Learning curve ni muda ambao wewe unauchukua kwenye kuielewa. Kule kwetu nyumbani kule tukisema kuimanya biashara, wenye kiusa ambao tuko ndani hapa. Kuna muda ambao unauchukua kwenye kuimaster ile biashara, kujua mambo bakery ikoje, wateja wake wakoje, aina za mikate ni ngapi, unga uko unga wa namna gani, mashine ziko za mashine gani. Haya yote yanachukua muda. Wakati mwingine ni miaka, wakati mwingine ni miezi, na unfortunately kuna biashara zinaweza zikachukua decades. Decades. Mimi nilipoingia kwenye biashara ya kuzungumza na kufundisha, nilikuwa nimehamasika kwa kuwaona walioko Marekani wanaolipwa mamilioni ya dolari, nikasema na mimi hapa Tanzania, oh, imechukua muda mrefu sana. Hallelujah. Imechukua muda mrefu. Rejection. Biashara ilikuwa inafanywa zaidi na wazungu, Wahindi, wa Kenya. Wewe Mtanzania utatuambia nini? It took time. Lakini kwa sababu ya passion, commitment, imekwenda imekwenda, sasa tayari karibu kila wiki lazima nipokee simu moja au mbili, shirika fulani linaulizia huduma zangu za kuzungumza, za kutrain, za coaching. Hallelujah. Namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu. Amen. So baada ya hapo ndo nikawa comfortable sasa. Sasa wacha nianzishe na hiki na hiki na hiki kwa sababu nimetengeneza base. Hebu sema base. Ya, kila mtu hapa unahitaji base. Unahitaji base ni ngome. Yaani unahitaji uwe na biashara moja ambayo hiyo biashara wewe ni mbobezi. Alafu ukiwa umeimanya hiyo ndio pia unaweza ukafungua na zingine. Huwezi kuwa unataka kufungua biashara saba kwa mpigo. Hello. Na watu wako hapa wanataka biashara saba kwa nini? Maana ukiwa hapa si unasikia mambo mengi yanaongelewa. Sema najaribu, najaribu. Sikukatazi, lakini nasema one business at a time. Au kama tayari sasa hivi una muscles, una mtaji, una experience, una skills, una team ya watu, unaweza ukawaambia wakasimamia biashara zako zingine, it's fine. Lakini nadhani kwa tulio wengi hapa pengine hatujafika bado huko. Amen. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, mwambie jirani yako tulia na biashara kuu, mwambie tulia na biashara yako kuu. Na unaweza ukamwambia pia tulia njia kuu, acha kuchepuka. Mwambie tulia njia kuu, usichepuke. Haleluya. Utulie na biashara moja. Utulie na biashara moja. Sasa hapo ndio inakuja ile point kwamba sometimes labda sio swala la kuangalia sana faida, lakini swala la kuangalia unapenda nini. Yaani ni biashara gani ambayo unaweza ukaamka asubuhi, hata ukishindwa unarudi kwa ile pale unajifunza tena. Kwa sababu hiyo ndio ambayo itakuja kukutoa hapo baadaye. Haleluya. Sijui wangapi wamebarikiwa kwa kusikia maneno haya. Nikiwa pale Arusha ndio naelekea kumaliza sasa. Nilikwenda kufanya semina hizi, kama nilivyosema huwa naalikwa huku, naitwa huku, nakwenda nafanya. Sehemu ambazo nalipwa, nyumba za Mungu najitoa. Haleluya! Kwa sababu kiukweli kabisa nilivyoanza sikujua hata kama hii kazi ya ualimu ina malipo. Mimi nilifanya kwa sababu nilipenda kufundisha watu, kuempower watu. Mwaka 2010 Taasisi moja inaitwa ILO, International Labour Organization, kule Dar es Salaam. Wakaniita, wakanipa kazi ya kuwafundisha wanafunzi graduates ambao ni smart sana hapa Tanzania, the smartest in the country, top cream. Wakasema hebu kaa na hawa vijana kwa siku 3, wafundishe mindset za kibiashara za mafanikio. Nikakaa nao sehemu moja kule Dar es Salaam inaitwa Ikwiriri. Nikamaliza. Wakati huo nilikuwa nikienda nikizungumza, kwa mfano nikija kama sehemu yoyote ile, yule aliyenialika anaweza kusema bana, una tukujazie mafuta? Naambia ndio. Okay, basi chukua hii ya mafuta. Ah, asante nashukuru. Najiondokea. Ah, kuna labda bana chukua 50,000. Ah, tunashukuru sana. Inakwenda namna. Na sio mimi tu, yupo jamaa mwingine kwa Dar es Salaam anaitwa Harris. Wangapi mnafahamu Harris hapa? Anatangaza kwenye vituo vya redio vya Clouds. Yule bwana amekuwa MC pale, kuna kanisa inaitwa Mikocheni B, amekuwa MC wa harusi zaidi ya 200 bila kulipwa hata shilingi 5. Haleluya! Mpaka kwenye lile kanisa aliitwa MC wa kijiji. Ukiwa unataka kuoa tu unamfuata Harris. Kumbe anachukua experience, anachukua experience, anachukua. Sasa hivi huwezi sana kumuomba kufanyia harusi kwa bure, si ndio? Atakwambia wanachaji ngapi? Milioni sijui 5, 6. Lakini it took time kujenga ile capacity. Amen. Kwa hivyo tuko wengi ambao tulijitoa sana kwa namna mbalimbali. Nimemaliza kuzungumza na watu wa ILO, wakaniambia okay, uje ofisini tutakupatia malipo kwa njia ya cheki. Malipo kwa njia ya cheki? Malipo gani kwa njia ya cheki? Nimekwenda pale wakanionyesha cheki, wakanilipa kwa cheki. Wangapi wanataka kujua cheki ilikuwa imeandikwa shilingi ngapi? Jamani, ni mwaka 2010 jamani. Hello? Mwaka 2010, miaka 11 iliyopita. Anyway, ile cheki ilikuwa imeandikwa malipo ya shilingi karibu milioni 3.5. Amen. Nikasema, huu si ndio mshahara, nalipwa mshahara wa mwaka mzima mimi kama mwalimu, kumbe naweza nikalipwa kwa siku 2. Hallelujah. Toka hapo sijageuka nyuma tena. Naendelea kuchaji. Kasoro hapa tu kwa sababu ni nyumba ya Mungu, nadhani naongea bure. Hallelujah. Lakini point yangu ya msingi ni kwamba inachukua nini? Inachukua muda. Kabla hujafikia ubobezi, kabla hujakuwa na bakery bora kabisa hapa Dodoma, itachukua muda. Kabla hujakuwa na kiwanda chako cha ushonaji bora kabisa, itachukua muda. Kabla hujakuwa mbobezi kwenye biashara ya bucha, itachukua muda. Sijui unafanya biashara gani, lakini ni principle ya kimungu. Amen. Sasa watu wengi hasa wapendwa huwa hawapendi kusikia hii sauti inatoka wapi ndugu? Nasikia zzzz, au ni mimi tu? Watu wengi huwa hawapendi kusikia hivi. Labda unaweza kunibadilishia mic kama kuna nyingine. Wanapenda, haleluya. Wanapenda waambiwe hivi, mwakani utakuwa bilionea. Haleluya. Mwakani. Yaani mwakani utakuwa na fedha nyingi sana. Sisemi kwamba haiwezekani. Yote yanafanya nini? Yanawezekana, lakini utahitaji muda. Sasa nimealikwa Arusha. Nimekwenda pale, nimefundisha seminar. Nilivyomaliza nilikuwa ndo nimetoa vitabu vyangu vya mpenyo mwaka 2019. Kwa hiyo nikawa nawasainisha watu nje, watu wanakuja na wasainisha kopi zao. I hope nitafanya hivyo pia vikija Jumapili. Then ghafla mama mmoja akaniambia, wako wawili, tunahitaji kuonana na wewe kwa sababu tuna jambo la muhimu la kuzungumza na wewe. Nikasema lakini inaonekana watu hao wote wamepanga mstari hapa, pengine itachukua masaa hata mawili kumaliza kusign kila kitu. Wakasema sio masaa mawili baba, hata masaa 4 sisi tutakusubiri hapa nje. Nikasema amen. Nikamaliza, tukakaa sasa, wakaanza kunisimulia. Mmoja akaanza kuongea hivi, naomba unisikilize alichoniambia. Anasema mimi nilikuwa nesi Merelani, nafanya kazi kwenye hospitali ya serikali, lakini nilikuwa mchapakazi sana kiasi kwamba nilikuwa pia napewa tip. Tip tunaelewa maana yake? Yaani akimhudumia mgonjwa vizuri, mgonjwa anamwachia 10,000, 20,000, 5,000. Kwa hivyo basi akawa anachukua zile fedha anaziweka kwenye kibubu. Kibubu mnaelewa maana yake? Unakuwa unaingiza sehemu ambapo huwezi kutoa kile kinini, huwezi kufungua.
Anakwenda kila siku anafanya hivyo. Bahati mbaya akapelekwa mganga kwenye ile hospitali, ambaye yule mganga akawa anamtaka kimapenzi huyu nesi, na huyu nesi ameokoka, ni mtu wa Mungu. Haleluya. Akasema no, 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 no. Mimi naacha. Akaamua kuacha. Sasa akawa anajiuliza nifanye biashara gani? Mtu ambaye alikuwa nesi na ameacha ghafla kazi ya unesi, unadhani anaweza kufanya biashara gani hapa ndani? Labda tusaidiane kidogo. Naam. Duka la dawa. Haleluya. Kwa hivyo akaenda akabomoa kile kibubu na akajenga kakibanda. Ile amefikia mwisho tu, naomba nisikilize kwa makini. Yaani amemaliza ile na hela za kwenye kibubu zimefanya nini? Zimeisha. Na hana dawa, hata aspirin hana pale. Kibubu kimeisha. Akawa anamuomba Mungu tu, hajui afanye nini. Kaka yake ambaye alikuwa Marekani akarudi likizo. Halafu katika maongezi kaka, nani dada akamwambia kaka, yani unaona mimi nilikuwa najenga pharmacy hapa, duka la dawa, nimeishia hapa. Sasa unaweza ukanisaidiaje? Kaka mtu akachukua $100. Sawa, ambao ni shilingi ngapi wale ambao tunajua exchange rate? 250,000 akampa huyu mama. Huyu mama akachukua zile fedha akaenda kwa wholesaler, kwa wale wenye maduka makubwa ya madawa, wanauza madawa. Akasema, mheshimiwa, nahitaji kununua dawa kwa ajili ya duka langu la dawa hapa, na yani navyoona hata nikipata dawa moja moja tu yani mimi ndanitosha. Yani aspirin moja, sijui chloroquine moja nini. Yani halo, nani amewahi kuanza kibishi namna hiyo? Yani unaanza na hata na kitu kimoja kimoja. Sio hata viwili viwili ambavyo Nuhu alikuwa anapandisha kwenye nani? Kwenye safina. Unaanza na kimoja kimoja. Amen. Yule mwenye duka la dawa akamuonea huruma huyu mama. Akamwambia, mama, hebu nisimulie wewe imekuwaje mpaka umefika hapa? Mama akamsimulia story. History kamgusa huyu bwana, akasema, kama umeweza kusave fedha kwa miaka sio 4 5 mpaka umefika hapa, mimi naomba nikupe. Sasa hii ndio faida ya kuweka akiba. Yaani unajitengenezea credibility kwamba wewe ni mtu wa uhakika. Mimi naomba nitakupatia dawa za kutosha. Wewe kafanye biashara, alafu ukiuza unafanya nini? Wacha tu hela yako hapa 200,000, lakini akampa dawa karibu hata za 500,000, 600,000. Mama huyo akaja akafungua nini? Sasa kumbuka, kwa sababu ana karakta ya bidii na huduma kwa wateja na kujali watu, ile duka lake la dawa likaanza kufanya nini? Watu wote wakawa wanakwenda pale wananunua, wanakwenda pale wananunua, wanakwenda pale wananunua. Ghafla akawa amekuza lile duka, ikabidi afungue location nyingine, sehemu nyingine. Akaenda akafungua duka la dawa la ngapi? La pili. Amekwenda akafungua, alikuwa na maduka haya matatu ambayo yote yamejaa dawa vizuri. Sasa wakati ana hayo maduka matatu akawa anajiuliza sasa, okay, hivi kuanzia hapa na nikue kwa staili gani? Amen. Yaani niendelee kufungua maduka mengine ya madawa, nifungue hospitali au nifanye nini? Mjomba wake mmoja akajitokeza pale, sio alitumwa na nani sielewi. Akamwambia, dadangu, wewe unahangaika na haya maduka duka yako haya, kwani tusiingie mgodini Merelani tupige Tanzanite? Tutapiga hela kwenye Tanzanite, tutapiga hela. Si mnamfahamu kuna huyu ni bilionea anaitwa nani? Liza, eh? Alipata jiwe la shilingi ngapi? Yule mjomba akaanza kutoa mifano mbalimbali. Wewe unamfahamu fulani amepiga bilioni 2, fulani amepiga milioni 700, unahangaika. Tuingie kwenye nini? Tuingie ground, tuingie maeneo. Unafahamu watu wa Arusha wanavyosema, tuingie maeneo chali. Haleluya. Huyu mama akashawishika. He, kweli akaanza kuchukua faida anayopata kwenye duka moja, wakanunua kitalu wanaita, na akaanza kulisha. Lazima unalisha kitalu. Si kama kuna mtu alikuwa amefanya biashara madini hapa, unakuwa unalisha kitalu, yani unawalisha watu ambao kazi yao ni kuchimba, wanaleta mawe juu, alafu mnachekecha muone kama mmepata nini. Imekwenda namna hiyo. Ghafla ikaonekana mahitaji ya kitalu ni makubwa. Kwa hiyo sio tukaanza kula faida, tukaanza kula mtaji sasa wa duka la kwa, mpaka lile duka likaisha lote. Alafu sijui ni kama ni pepo linakuwa limenani, Hawezi kusimama katikati kwamba I think I need to do something. Tukaingia kwenye duka la ngapi? La pili. Tunachukua pesa. Huyu mama ananisimulia hapo na machozi anamtoka na mimi nikaanza kulia. Pa, pa. Kwa sababu ni story ya kiujasiri. Amesave hela kwa miaka, amepambana, amekuwa na biashara strong. Amepoteza focus. Duka la pili likaisha. Kufupisha story hii, na duka la tatu nalo likaisha. Huyu mama akarudi kutoka kuwa tajiri akaanza kuomba fedha kwa ndugu zake kwa ajili ya kusurvive. Anaomba mpaka nauli. Anaomba pesa ya kulipia kodi, pesa ya umeme, pesa maisha ni magumu, yamekuwa maisha ni magumu sana. Sasa amesikia kwamba nimekwenda Arusha, akasema huyu jamaa anaitwa Mwang'amba, nitasubiri hata saa 6 za usiku tukae tu plan tuone tunafanya nini kutoka hapa nilipo. Amen. Kwa ndugu yangu, usiwe kama huyu dada yangu. Usianzishe kitu vizuri kafika mbali, alafu kwa sababu ya focus ukapoteza. Amen. Hebu muulize jirani yako, mwambie kweli umeamua utakuwa focused au unataka kuwa kama huyu dada ambaye ameelezewa kwenye story. Check na jirani yako. Sawa. Basi ikiwa unataka kubadilisha, imefika sehemu unataka kubadilisha biashara, usifanye haraka. Chukua muda wako, fanya utafiti wa kutosha, zungumza na baadhi ya watu na jiwekee limit ya kiasi gani ambacho utainvest kwenye biashara mpya. Haleluya! Kwamba ikifika hapa na mimi nasema stop, mwisho. Haleluya! Rafiki yangu Shigongo, ukiingia kwenye ofisi yake ameweka picha moja akiwa mwembamba sana, mweusi sana, suruali jinsi imechanika, ana sandals ameweka pale ofisini kwake. So unapompelekea mawazo ambayo inaweza akamtoa nje ya mstari, anaangalia ile picha. Anasema siwezi kurudi nilikotoka. Taendelea na magazeti, taendelea na hotel. Why? Ameshajua maeneo ya biashara ambayo yeye amemaster. Kwa hachezi mbali na yale maeneo. Haleluya. Na anapotaka kwenda sehemu nyingine anakwenda kwa uangalifu wa hali ya juu sana, kwa sababu kupata pesa ni kazi, lakini kupoteza fedha ni... Mungu awabariki sana. Tuonane kesho. Hii DVD iko pale nje, tulirekodi na Shigongo, inaitwa Mambo ya Kuzingatia Kabla Hujaacha Kazi. Ni very inspirational. Nataka kila mtu apate shilingi 2000 tu ichukue, na kesho kama zitakuwepo zingine utapata. Amen. Barikiwa sana. Ile namba ya kuagiza vitabu, audio CD, kitabu, coaching programs, DVD 0743 10 22 22. Mungu awabariki watumishi. Asanteni sana.